Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Karibu katika makala hii maalum inayoangazia mchango wa michezo katika kuimarisha umoja kati ya taasisi pamoja na jamii. Mtayarishaji na msimuliaji wako ni mimi Maretini Mhina. Mtazamaji, ndani ya jamii, taasisi za elimu zinabeba jukumu la kufundisha darasani na kushiriki katika shughuli zinazowaleta wananchi pamoja. Kwa kutambua hilo, shule bora ya mchepuo wa Kiingereza ya Mathias Memorial Pre and Primary School inayopatikana mtaa na kata ya Mtonga, maeneo ya Kwakibaba, halmashauri ya mji Korogwe mkoani Tanga, imeandaa mchezo wa kirafiki wa soka dhidi ya timu ya waendesha bodaboda wa mtaa wa Mtonga, ikiwa ni sehemu ya kujenga mahusiano mema na jamii inayowazunguka.
Kwanza tunafurahia sana mchezo huu ambao kwetu sisi ni muhimu sana kama taasisi. Kwa hiyo tunajenga uhusiano sana mkubwa kati ya taasisi na wazazi na wafanyakazi na jamii ambayo inazunguka taasisi yetu. Mchezo huu utakuwa na faida kubwa sana. Utajenga umoja na ushirikiano kati ya taasisi na jamii, lakini pia utatusaidia sisi kutengeneza afya zetu, kwa sababu kama taasisi miili imekuwa mikubwa, itatengeneza sana afya zetu. Pili, mchezo huu utakuwa sio wa mwisho. Tutakuwa tukiendelea kucheza na timu nyingine kubwa kubwa kwa Korogwe hii na hata nje ya Korogwe hii. Lengo ni kudumisha michezo katika wilaya yetu ya Korogwe, sisi Mathias tukiwa kama chanzo kikubwa cha hiyo hamasa.
Dakika 90 za mchezo zimeshuhudia ushindani wa hali ya juu, huku kila upande ukitengeneza nafasi za kufunga. Hata hivyo, uimara wa safu za ulinzi umeifanya mechi hiyo kumalizika kwa sare ya bila kufungana.
Kwa majina naitwa Olivia Mumbeki, ni mwalimu kutoka Mathias Memorial School. Hili shindano ni zuri sana kwetu, linatujenga tuwe na ushirikiano na jamii kati yetu sisi wafanyakazi wa Mathias Memorial, kuwa na ushirikiano na jamii inayotuzunguka na pia inatufanya pia tuwe na afya njema ya kama hivyo.
Mtazamaji, wananchi wa Mtonga wanaeleza kuwa michezo ya aina hii huongeza ukaribu kati ya taasisi na jamii, huku ikitoa nafasi ya kuondoa tofauti na kujenga mshikamano.
Lakini pamoja na hayo tunafahamu kwamba michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Pamoja na kuyafanya hao wenzetu wa Mathias Memorial kuwa na kuanza hii programu ya kuanza michezo kucheza na ndugu zetu wa bodaboda, ni kuona kwamba namna gani kwamba jamii yetu ya Mtonga pamoja na taasisi hizi ambazo ziko ndani ya kata yetu zinashirikiana. Nitumie fursa hii kuwatia moyo vijana wetu hawa bodaboda pamoja na wenzetu hawa Mathias Memorial kwa hicho walichokianzisha kisiishie hapa, waendelee kubuni mbinu nyingi, waendelee kubuni matamasha mengi, ili sasa jamii yetu hii ya Mtonga pamoja na taasisi hizi hapa ziwe na lugha moja.
Natamani hata walimu watuandalie gemu, yani watuandalie mechi ya kirafiki au ya mashindano ili kuleta jamii pamoja, sawa, na kutoa ile dhana ya kwamba hawa ni wanafunzi wanasoma katika shule za kulipia na hawa wanasoma katika shule za sawa. Mimi naomba walimu watuandalie ile shindano, sawa, wakae chini wa design watuandalie shindano hili ili liweze kupita hivyo, lisiishie kwa watu wazima, hata watoto nao wacheze kwa pamoja, wafurahi. Kuwe na mpira wa miguu, kuwe na mpira wa netball, kuwe na mpira wa wavu, kuwe na mpira wa basketball, kuwe na rede, kukimbiza kuku, kukimbia na magunia. Hiyo yote inaleta jamii kuwa sawa.
Mtazamaji, baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya 0-0, wawakilishi wa timu zote mbili wanasema matokeo hayo yameonyesha ushindani mzuri na wa kirafiki.
Kwa majina naitwa Rashidi Saidi Semkongo, mtumishi wa MMS Mathias Memorial School. Kwa swala la mchezo, mchezo sio mwepesi, mchezo ulikuwa ni mgumu. Kama ni mgumu, bila kupandisha timu huwezi kupata matokeo. Kipindi cha kwanza tulishindwa kuweza kufocus kutokana watu kwanza walikuwa wasikilizani, ilikuwa ni mmoja mmoja kwa uwezo wa mwenye uwezo wake.
Anatumia uwezo wake kuweza kupambania. Swala la kujipanga, tumeona mapungufu yetu, natumaini tutaenda tutakaa, tutajijenga vizuri. Nadhani tutakaporudi hatutaweza kuyarudia matatizo tulivyoyakosea mwanzo.
Naitwa Sefu maarufu Tembo, nazungumza kwa ajili ya bodaboda. Tumepiga mpira mzuri sana na ndugu zetu wa Mathias. Yaani mpira leo ulikuwa ni balaa, afe beki afe kipa, ila tumetoka bila bila. Ndugu zetu wamecheza mpira mzuri, wanajitahidi sana. Wanajitahidi sana ndugu zetu. Tunaposhirikiana tunajenga umoja na mshikamano. Alafu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Mathias kwa kutaka game na sisi tunataka turudie tena, sio leo tuishie leo. Turudie, iwezekana tunataka apatikane mshindi na mshindi tena.
Naitwa Johnson Jackson Mung'u.
Na mchezo unaozungumziaje kwa dakika zote 90?
Ulikuwa mzuri japokuwa ulikuwa mgumu. Kuna changamoto mbili tatu, lakini tumeshinda, yani tumecheza kama timu. Hata hivyo mazoezi, shida mazoezi, afu changamoto pia uwanjani, tunaelewa.
Mashabiki waliojitokeza kushuhudia mchezo huo wamepongeza hatua ya kuwakutanisha wananchi na taasisi ya elimu kupitia michezo, wakisema matukio kama haya yanapaswa kuwa ya mara kwa mara.
Mchezo ulikuwa vizuri kiukweli. Mchezo tumependa, wana MMS wamejitahidi kwa sababu ni mara yao ya kwanza kuingia uwanjani. Tumejitahidi kwa kweli. Ushauri, piga mazoezi. Tupige mazoezi. Asante.
Kwa majina naitwa Jennifer Zaoro, ni mwanamfanyakazi wa Mathias Memorial School. Actually mchezo leo umeenda vizuri, tumefurahi sana kwa sababu ndio siku yetu ya kwanza kutoka nje kuja kushiriki michezo ya nje. Kimahusiano tunajenga ukaribu, pia kuongeza wanafunzi, pia tunaweza kushirikiana na wanajamii wanaotuzunguka.
Mtazamaji, matokeo ya mchezo yamebaki kuwa 0-0, lakini kwa Mathias Memorial School na wakazi wa Mtonga, ushindi mkubwa umeonekana katika kuimarika kwa ushirikiano na mahusiano kati ya taasisi hiyo na jamii inayoizunguka. Mimi ni Martin Mhina na hii ni Amashi Online TV.